Pige picha hapa.
Ni baada ya takriban miaka 2 hospitali hii ya Mama Lucy ilipojengwa eneo la Kayole viungani mwa jiji la Nairobi, huduma zake zinaonekana kutoridhisha wengi wanaoizuru kwa matibabu. Unapoitazama kwa nje huna budi kuridhika kutokana na ujenzi wake wa ustadi, lakini baadhi ya wale tuliozungumza nao kuhusu huduma za hospitali hii, maoni yao ni tofauti kabisa. Kutaka kujua ukweli wa mambo, tuliamua kufunga safari, lakini majira ya usiku, ili kubaini iwapo ni ukweli kwa shughuli za matibabu zimelemaa, ikizingatiwa kwamba ujenzi wake uligharimu serikali shilingi milioni 544 na milioni 117 za ununuzi wa vifaa vya matibabu. Picha tunayokutana nayo katika eneo la kuwapokea wagonjwa inamzidishia mtu maradhi. Hakuna wa kutupokea. Tunaungana na wengine ambao wamekuwa wakisubiri na kusubiri, wakistahimili kibaridi cha usiku. Upande mwingine, wafanyakazi wa hapa ambao kwa lugha pevu ndiyo manesi wanaonekana kujikokota na kupiga soga kwa raha zao katika chumba kimoja, huku wagonjwa wakiendelea kungoja bila kuhudumiwa. Tunaondoka na kurejea tena siku iliyofuata. Hali ni ile ile, kuna msongamano wa wagonjwa ambao hata wa kuwapigisha foleni hayupo. Jamaa mmoja ambaye ni Tabana jina lake anatueleza kuwa amekuwa hapa tangu saa 7 usiku na zaidi ya saa 12 baadaye bado risasi aliyopigwa na wakora ilikuwa imekwama mguuni mwake.
Kuna dawa nimepewa, kuna nini, ile ya Jubilee sasa na walielezea nini.
Kutoka jana usiku. Okay. Ni daktari hakuna ama ni nini hakuna?
Sijana jina sasa.
Si yeye peke yake. Wengi tuliosema nao walitoa malalamishi yao namna wauguzi wa hospitali hii wanavyochukua muda mrefu kabla ya kuhudumia wagonjwa, na kwa vile wagonjwa hawa hawana kwingine kwa kwenda, wanalazimika kusubiri tu licha ya matumaini yao ya kutibiwa yakiwa mbali sana na upeo wa macho yao.
Na umekuja hapa saa ngapi?
Si mimi nimekuja hapa asubuhi saa 2.
Kutoka saa 2 haswa. I'd like to talk to person who's in charge. Karibu.
Tulitaka kuzungumza na afisa mkuu wa matibabu katika hospitali hii ya Mama Lucy, lakini hatukufaulu. Tulielekezwa kwa makao makuu ya serikali ya kaunti ya Nairobi. Kuwepo kwa hospitali hii kulitarajiwa kwa afueni kwa zaidi ya watu milioni 1 walio karibu nayo, lakini badala ya kutibu inadidimiza matumaini ya wengi ya kupata matibabu. Hali itakuwa tu bomba baada ya wahudumu hao kupiga jeki huduma zao. Victor Wetende, Citizen Nipashe.